Mpango wa malipo kwa ufanisi au Result Based Financing ni mpango ambao ulianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2011, lakini tukabadilisha jina mwaka 2013. Na lengo la mpango huu kwa kweli ni kutaka kuharakisha matokeo chanya katika utoaji wa huduma za afya, hasa afya ya mama na mtoto. Tumeona watoa huduma wakienda kwenye jamii wakitoa huduma nzuri, na hivyo sasa kuhamasisha wanawake wengi kuhudhuria kliniki. Kwa mfano mkoa wa Pwani mahudhurio 4, kwa sababu wataalamu wa afya wanataka mama mjamzito kuhudhuria kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wake, ili pale ambapo labda kuna matatizo, mtoto amekaa vibaya au ana upungufu wa damu au labda ana magonjwa mengine kama vile kisukari yaweze kugunduliwa mapema.